Kama mwenzangu alivyotangulia kusema, kwa kanda hii ya Ziwa ambayo inajumuisha mikoa sita ya mkoa wa Mwanza wenyewe, Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu na Mara, hii ni mara ya kwanza semina hii imefanyika. Ingawa imekuwa kawaida ya Benki Kuu kwa muda mrefu sasa, zaidi ya miaka 12, semina hizi zimekuwa zikifanyika katika kanda mbalimbali ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika semina hii muhimu, hasa tukizingatia umuhimu wenu na nafasi yenu muhimu sana katika kupeleka taarifa na kuwaelimisha wananchi katika masuala mbalimbali ya fedha na uchumi. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wenu imekuwa ni muhimu sana sisi kama Benki Kuu tukashiriki pamoja na ninyi katika kuelimishana masuala kadha wa kadha ambayo yamejiri hasa katika ulimwengu wa fedha, uchumi na biashara. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa kwa semina hii, jambo la kwanza kabisa ni sisi kama waandishi wa habari kuwa na uelewa mmoja na uelewa sahihi katika utoaji wa habari za kiuchumi na fedha, na hasa kujua majukumu makubwa na ya msingi ambayo yanatekelezwa na Benki Kuu ya Tanzania. Lakini vile vile ni kujenga mtandao mpana wa waandishi wa habari ambao wanaripoti taarifa za uchumi na fedha kwa lengo la kuwafikishia wananchi taarifa sahihi katika mtazamo ule ule ambao unakusudiwa katika maeneo hayo. Na vile vile kufahamiana, kwa sababu sisi kama watu ambao tunahudumia wananchi ni vizuri tukafahamiana ili kuleta urahisi katika kuwahudumia wananchi wetu na taifa letu kwa ujumla. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia katika semina hii ni muundo na majukumu ya Benki Kuu kwa ujumla. Lakini vile vile sasa hivi tuna sera mpya ambayo tunaitumia katika kusimamia policy ya uchumi ya Benki Kuu, ambayo ni sera ya fedha ambayo inatumia riba ya Benki Kuu kwa maana ya Central Bank Rate. Lakini vile vile tutaangalia umuhimu wa kuwa na dhahabu kama sehemu ya akiba ya fedha. Siku za karibuni tumeanzisha kuwa na reserve ya monetary gold. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sisi kama waandishi wa habari tukajua na kuweza kupeleka taarifa sahihi kwa wananchi, kwa sababu ni kitu kigeni, ingawa kiko kwenye sheria ambayo imeunda Benki Kuu, tulishafanya nyuma, lakini hapo katikati tukaacha na sasa tumeanza tena. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama watu ambao tunafikisha taarifa kwa wananchi tukaweza kujua tunapozungumzia sera inayotumia riba ya Benki Kuu inamaanisha nini, ili wananchi waweze kuelewa. Hizi taasisi ndogo ndogo ambazo zinatoa huduma ya kifedha. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari ni vizuri tukajua sheria, kanuni na miongozo ambayo inaongoza hizi taasisi ndogo za fedha ili tuweze tukapeleka taarifa kwa wananchi, kwa sababu kumekuwa na malalamiko makubwa ya mikopo umiza, lakini ukifuatilia nyuma ni kwamba wakati mwingine wao wanaotoa taarifa wanaweza wasiwe wanafuata kanuni na miongozo ambayo inaongoza sekta hiyo. Lakini vile vile wananchi pia wanakuwa hawajui haki na wajibu wao wanapokuwa wanapata hii huduma. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tunao nafasi kubwa sana ya kupeleka taarifa kwa wananchi ili waweze kupata huduma sahihi bila kupata